Tupishane basi kidogo. Tupishane kidogo.
Msimu huu unashuka Pointi 9.
Haya, tupishane kidogo. Nazungumza hivi.
Sababu shirikisha pointi 2 sio pointi 0. Klabu bingwa pointi nyingi. Kwa hiyo mimi mpaka finali baba.
Ongea uwe na kikomo na mimi niongee.
Nazungumza tena kuzungumza.
Nazungumza hivi.
Naam.
Yanga kwanza hata timu zenyewe anazopangiwa yeye.
Naam.
Anapangiwa misiba.
Naam.
Unaona bana, kapangiwa timu Si timu mbovu zilizokufa hazijiwezi.
Misiba kwa maana gani hapo?
Kwa mfano unacheza na Burundi. Burundi kwao uwanja hawana. Unaona bana, ndio wamekuja hapa Tanzania wamebaba cheza ndio hapa hapa. Mechi zote Azam ugenini. Wale ndio wenye timu sasa. Timu inatakiwa ucheze nyumbani na ugenini, lakini na nyumbani kwako, lakini timu inakuja hapa unasemaje? Bwana Yanga mtusaidie sisi tutacheza hapa hapa, kila kitu hapa hapa. Unacheza mpira, mtu unaambia bwana baba yako kashapigwa risasi Burundi. Huwezi kufunga goli kwa sababu unakuwa na mawazo.
Sasa Ndugu mwandishi.
Mimi nataka nikuambie kitu kimoja mwandishi.
Maliza basi.
Ngoja basi. Nataka nikuambie kidogo mwandishi. Huyu jamaa yangu hana hata mpango tena wa mpira. Sasa hivi kavurugwa. Walizungumza jana Simba mmeanza kushinda, tumeshinda kwenye 100%. Tumeshinda goli 4, goli 3, tumeshinda 4. Goli 7, pointi 6. Wao wakasema hivi wenyewe wenye ligi yao hatujaanza. Umeanza jana. Goli zote za Tigo Pesa, goli zote za offside. Unapata goli 2, unajiuliza zile 7 ziko wapi? Unaona sasa hivi msemaji hapa ndugu unaomuuliza anasemaje? Wale Kagera wanatusumbua kila mwaka. Na hata mwaka jana alicheza nao goli dakika 31, si Yanga anafunga goli na Chiwa. Ile goli inakataliwa hivi, wanasema hapana, hili likikubaliwa ndio basi utakuwa Yanga wa milala, likafutwa ile goli.
Leta mic bana.
Unameshi ikaisha zale. Yaani ukizungumza kifupi, hao wenzetu wanashinda mpira wa Tigo Pesa. Unasikia bwana?
Tigo Pesa.
Wa miamala.
Unamaanisha
Yaani maana yake tayari zile timu ameshazichukua yeye.
Kivipi?
Unaona bwana kuzidhamini. Kwa maana yake ukigoma kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mara unagoma nini? Kwa sisi hela tunakupeni. Hebu achieni basi. Mbona mnakuwa hivyo? Wewe bwana wanaachia, wanaendelea. Tumeona mechi ya Namungo na Yanga. Kipindi cha kwanza sare. Kipindi mechi ya Namungo na Yanga kipindi mwaka jana kipindi cha kwanza sare. Kipindi cha pili unaenda unani nyumbani kurudi dakika 2 unafunga goli 3 Namungo. Dakika 2 goli 3. Yaani mtu beki anachukua mpira anampa forward wa Yanga anafunga. Yaani yote ni pesa kwa maana kama mtaki sito kwa hela tupige hela. Kwa hiyo ndio kushinda kwao, hawana mpira wameshachoka. Yaani maana yake hata kwa kimataifa wanakuwa kwa mwaka huu hata nani kwenye finali afiki. Nusu finali afiki.
Kwa nini?
Anaenda wapi?
Kwa kikosi hiki
Kikosi kile jana kinaburuzwa na mpaka nani auto anashika jezi ya Kapama, anashika jezi ya Kapama. Amba Kapama wewe kijana utaniua. Anasema wewe Kapama kijana utaniua, utanitoa roho mwenzio. Nimechoka mimi. Yule mganda mwenye miaka 47. Yule mganda auto miaka 47. Huyu bado anawatetea wachezaji wakati Yanga imechoka. Yanga imechoka. Wala Mzinze yule bodaboda alikuwa anaendesha bodaboda Tanga hapo Mzinze. Unaona bwana? Nani yule nani mwenye zara ndio kamuibua yule bwana, acha bodaboda tushiriki huku. Mula mna mtu. Bodaboda jana kafunga goli la kupewa na mwenyewe amethibitisha. Dakika 5 kasimama kwenye offside, dakika 5. Anasimama anangoja bwana apewe dakika 5. Amesema moja. Hatia alisimama dakika 5 kwenye offside pa. Alafu kapoa ile magari kaweka. Huyu hamna kitu.
Umemaliza?
Tarudi kwako Almas.
Mtangazaji, nachokwambia huyu bwana nao umemsikiliza. Ukisikiliza sisi watu wawili, utamsikiliza mwenye fakti za ukweli ni nani. Huyu bwana anabwabwaja tu. Kwanza tukirudi swala la uwanja. Yeye Dula wana uwanja wao. Wao wana uwanja, timu kubwa Afrika. So unajiita timu kubwa wao. Uwanja wanao wao.
Bunju ule.
Uwanja ule shamba la bibi, shamba la kufugia ng'ombe tu lile. Lile zizi. Ndio maana hawaendi kucheza. Lile zizi la ng'ombe tu.
Na wa Young Africans uko wapi?
Sisi hatuna. Kama wao
Kama wao wameonyesha thubutu hata kiwanja cha mazoezi wanacho.
Na sisi kiwanja cha mazoezi tunacho.
Avic Town cha nani?
Nakwambiaje? Hata tufuatilia AC Milan. Hawana viwanja, viwanja vya halmashauri. Kwa timu kutakuwa na uwanja sio sababu ndugu mwandishi. Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Turudi kwenye timu yao, nimekwambiaje? Swala la umri sio shida kwa sababu hata Simba nimekwambia hapa, Ayubu Lakred ana miaka 29. Diarra ana miaka 29. Ukija beki mbili ambao ni yao yao. Yao yao ana miaka 24. Nani Kapombe ndio beki mbili yao ana miaka 29. Sasa nani mkubwa hapo? Ukija beki tatu huku, beki tatu ya Yanga Chadrack Boka ana miaka 24. Zimbwe Junior ana miaka 39. Unaona? Zimbwe Junior ana miaka 39. Sasa swala la umri, huyu muongo tu mnafiki, anaongea tu hana cha kuongea. Mwaka tushawaambia sisi. Watake wasitake, kombe Yanga anachukua kwa quality ile. Kwa quality ile. Kagera Kutusumbua sio kigezo kwamba hata mechi zingine huwa wanatusumbua. Alafu sisi tulikuwa away kule ugenini. Sasa tunajipanga tunarudi wapi? Tunarudi home. Wataona wao mambo yatakavyokuwa shwari.
Kwa maana hiyo mnataka kuzungumza nini hasa msimu huu bingwa lazima?
Msimu huu bingwa yani kama kufa lazima tuchukue.
Amuone kama tayari Simba yupo kileleni pale.
Kileleni
Na ana assist nyingi za kutosha.
Amecheza na kina nani? Amecheza na watu hawajatimia, vibali havijatimia. Wale wachezaji timu zote mbili wamecheza vibali havijatimia vile. Subiri watimie. Wale kama watawafunga wale. Vibali wale wachezaji Fountain Gate hawajatimia au Tabora United umewaona walipocheza na Mungu. Walikuwa hawajatimia vibali. Sisi tumecheza na watu waliokamilika.
Kwa hiyo Simba
Simba hamna timu mule. Hivi nikuulize ndugu mwandishi.
Wewe Mutale unamwonaje Mutale?
Mutale yule ni machachari tu, sio hatari, nishakwambia.
Eh?
Mutale ni machachari, sio hatari.
Na yule striker ambaye bado hajaanza kucheza.
Striker gani?
Ateba.
Wa YouTube.
Lionel Ateba.
Striker wa YouTube ana mechi 40 ana goli moja, goli mbili. Sasa wewe striker kweli?
Eh?
Mechi 40 goli mbili.
Eh?
Huyo ni striker kweli?
Mali ile.
Wanamwacha mchezaji huyu nani huyo, wanamwacha ile ngongoti lile.
Fred Koba.
Fred na goli 8 si 9 wanaliani wanakuchukua. Yaani hawa kamati ya usajili hamna kitu.
Eh?
Eti wana nini yule wanasema yule scout. Scout ana scout nini sasa?
Boss kaingilia kati.
Boss, na wewe mimi nakwambia msimu huu ndio msimu wa kumlaumu yule boss wao. Yule mjanja mjanja tu anakwambia kikosi cha bilioni 7 kile. Bilioni 7 wachezaji wale.
Eh, wakina Joshua Mutale.
Wachezaji wa 200 200 tu kakota ukota tu wale. Wachezaji wa bilioni 7 wale.
Eh?
Wale wachezaji bilioni 7 wachezaji wale.
Engineer anaogopa.
Wao wenyewe wanamuogopa. Hakuna mtu anamuogopa kama huyo sasa.
Eh?
Wao wanamuogopa engineer. Na wanajua shughuli yake.
Wao wanamuogopa?
Wao wenyewe Simba wanajua wanamuogopa engineer.
Engineer huyo.
Yaani engineer yule ni mtu, ile ni master. Yule tumwache.
Eh?
Tumwache. Wewe unamuona kwa kijana ana hali ana moli. Wewe Mangungu unamuona wapi? Anavaa mabwanga tu. Engineer Modo pacheza na yaani wao change kama rafiki zake, kama ndugu zake, maswaiba zake. Simba hamna timu mule.
Kwa msimu ukikutana na Simba hii ambayo ina magoli 7, ina assist 3, mfungaji bora ipo kwao.
Nikimkosa goli 5 yule, mimi namchukua zile 5.
Eh?
Sasa anapiga kelele, mimi namchukua goli 5. Na timu ndio wataona kabisa timu hawana.
Msimu huu amedhamiria.
Msimu huu Simba.
Siongee.
Hivi ndugu mwandishi, Simba hatari mchezaji gani pale?
Simba hii. Simba hii.
Eh, mchezaji hatari.
Debora Fernandes.
Debra ni kama Shishimbi tulivyohangaika sisi tukamchukua Shishimbi.
Eh?
Ndio tukamwona star Shishimbi. Hamna kitu mule ile Mavambo.
Debora Fernandes Mavambo.
Debra Mchezaji gani yule? Alifunga mechi ile walipocheza ile nini?
Charles Ahoua.
Mchezaji tena ndo mule.
Anapiga kefu MVP.
Hamna kitu mule tena wao wenyewe. Kidogo wamuache. Ndio MVP wamepigwa. Ndio MVP yule vile Coast anacheza MVP waone. Muone.
Sasa si ndo kashaanza shughuli yake.
Kaanza na nani?
Ile kama anapiga kefu watu kula na hesabu.
Kaanza na nani? Wale Fountain Gate hawajatimia vibali havijatimia.
Eh?
Kuna timu akicheza nazo mtasema kabisa huyu mchezaji. Hamna kitu mule.